Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki hii ya 21 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule Mtume Paulo kwa Thesalonike, sura ile ya pili mstari wa 9 hadi ule wa 13. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 23 mstari ule wa 27 hadi ule wa 32. Wapendwa wana wa Mungu, ni kualike sasa tusafiri sote katika tafakari hii, na tutaongozwa na maneno haya kutoka katika injili yetu ya leo. Vivyo hivyo ninyi nanyi, kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Wapendwa wana wa Mungu, shetani wa mtu ni mtu mwenyewe. Wengi wetu kwa asilimia kubwa hawana furaha ya kweli ndani yao, kwa sababu hawajawahi kuwa kile walicho, na badala yake wanaishi uvuli wa kitu kingine. Hapa ndipo tunapopigwa mshangao, tunapoona tofauti kabisa kwa yale tuliyoyajua kwa mtu tuliyemfahamu hapo mwanzo. Mtume Paulo mara kwa mara na baada ya kuongoka kwake hakurudi tena nyuma, na fahari yake ilikuwa msalaba mtakatifu, kama tunavyosoma waraka Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 6 mstari wa 14. Kwa upande wa kimwili alijua wazi kazi ni utu na humpa mtu heshima, naye anawaasa wa Thesalonike na sisi pia kwamba taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukahubiri hivi injili ya Mungu. Waraka Mtume Paulo wa kwanza kwa Thesalonike sura ile pili mstari wa 9. Leo sio ajabu kuona uinjilishaji kuwa sehemu ya biashara na kujipatia utajiri. Matendo kama haya yanapokithiri, kufuru huwa karibu. Binadamu huutoa ubinadamu wake na kujivika umungu. Paulo mtume anaona athari ya jambo hili na kusema, ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ile ya pili mstari wa 10. Mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo, Paulo na wenzake hawakuacha kuonya na kukemea uovu huo kwa upole na upendo. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya 3 mstari wa 15. Naye anasema, vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomwonya kila mmoja wenu kama baba aonyavyo watoto wake wenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme wake na utukufu wake. Waraka kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya pili mstari ule 11 hadi ule 12. Na hii ndiyo maana halisi ya kuwa kiongozi na mfano kwa wale unaowaongoza. Na mwisho wa siku mafanikio huwa kwa sura ya sisi tumefanya na sio mimi nimefanya. Ni kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 2 mstari wa 13. Kinyume chake ni kuwa na viongozi waigizaji na wenye kutegemea huruma za watu kwenye majukwaa ya siasa kwa kuwapiga vijembe kundi moja na kujiinua kwa kundi lingine. Kiongozi kama huyu ni kituko kwa sababu huwagawa watu wake mwenyewe na kuzalisha chuki na visasi katika jamii. Viongozi wa mtindo huu ndio leo katika Injili Yesu anawazungumzia kama wanafiki. Hawa ni viongozi ambao hawana muda wa kuonja moyoni wanayoyatamka mdomoni. Naye Yesu anawakaripia na kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Mwinjili Mathayo sura 23 mstari wa 27. Viongozi wa mtindo huu ni wale wanaohubiri upendo, amani na mshikamano kitaifa mchana, na usiku ni vinara wa chuki na visasi. Hatuwezi kumchezea Mungu kiasi hiki. Unafiki wa mtindo huu Yesu anaupinga kabisa. Kiongozi yeyote yule mwenye lengo la kufanya jambo zuri kwa kuwabeza wengine ambao wapo chini ya uongozi wake huandaa anguko lake mwenyewe. Ujumbe wa Yesu kwa viongozi kama hawa ni huu: vivyo hivyo ninyi nanyi, kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Mwinjili Mathayo ile sura 23 mstari wa 28. Kujifananisha na maskini mchana na usiku kuwaponda visogo vyao kwa rungu ni dhambi kubwa sana, na hii ni kawaida. Sikia mtu anajifananisha na maskini, lakini ukiangalia maisha yake hayalandani kabisa na maskini. Hizi ni kejeli, kejeli kwa watu ambao mwisho wa siku ni aibu. Kwa uchungu na masikitiko makubwa, Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Injili Mathayo sura 23 mstari ule 29 hadi 30. Tuwe pesi kunukuu mazuri ya wale waliotutangulia katika haki, lakini hatupo tayari kubadili mienendo yetu. Na hapa kwa mfano, kuna wataalamu wazuri sana kunukuu maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amweke mahali pema, lakini hatuyaishi haya tunayonukuu. Tunatumia maneno hayo kwa ajili ya malengo yetu binafsi, na wakati mwingine tunalazimika kufanya hizo nukuu ili zisadifu ubatili wetu, na mara tufanyavyo hivyo, tujue wazi twajishuhudia wenyewe ya kwamba sisi ni wana wao waliowaua manabii. Injili Mathayo sura 23 mstari wa 31. Tusipobadilika na kuwa wema katika kweli, haki na upendo, tujiandae kwa anguko kubwa. Wito wa Yesu katika hili, yaani mabadiliko ya kweli, anatuambia hivi: Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Mwinjili Mathayo ile sura 23 mstari wa 32. Wito huu wa Yesu watutaka kufanya vizuri zaidi na mbali zaidi ya wale waliotutangulia katika uovu. Ni mwaliko wa kuushinda uovu kwa wema. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokuwa kwenu ninyi mnaoamini, kwa utakatifu na kwa haki, bila kuwalaumiwa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 2 mstari ule wa 10. Tuombe. E Yesu, nijalie hekima ya kuyaishi yale niyasemayo mdomoni mwangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.